Nimependa sana Platform Show kwa kutoa support kwa wasanii, endeleeni kusupport wasanii, maana mziki sasa hivi utakuwa mzuri zaidi. Chuma cha chuma Fazili father mother masikini tajiri kinanifanya mimi nilie, nipotoke nianguke niaibike mbele za watu isira zunguruki gatera kizunguzungu. Yes, chuma cha chuma.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, ni ukaribisha ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile za kijamii ambazo huwa unazipata kila wakati ambapo tunakuwa tumeziweka hadharani. Bana, mimi ni mtumishi wako mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo hiki, na kama unavyomuona mgeni wangu hapa PassLee, mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema ni ma legend kwa sababu wana muda mrefu wako kwenye game. Vile vile ni mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri sana kwenye game la Buja Flava, na vile vile wanaendelea kufanya vizuri kutokana na kazi ambazo wanazitoa kila kukicha. Na sasa hivi ana EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Chokesha Adui, moja kati ya EP bomba sana. Kama bado hujawahi kuisikiliza au hujapata bahati ya kuisikiliza, ni kushauri tu nenda Boomplay, unaweza ukaipata yote kwa ujumla na ukaisikiliza na baadaye ukatoa maoni yako pale. Bana PassLee, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Upo vizuri? Okay, bana karibu kwanza, karibu Burundi.
Yes, nipo Bujumbura, nipo Burundi. So napenda sana nchi yangu kwa sababu najua ni nchi ambayo ina mambo mazuri mazuri siku zote. Chakula kizuri, upepo mzuri, pia mazingira yetu ni mazuri hata kama mvua inanyesha sasa hivi, lakini tunapata chakula kizuri. Nina imani ulipo unafurahia kipindi hichi chetu cha Platform Show, endelea kutusupport, au sio?
Bana PassLee, kwanza nataka tu wafahamishe watazamaji wangu na wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, umeingia Burundi lini? Kwa sababu una muda mrefu huko Burundi.
Yeah, kwa kweli Burundi niliingia kwa muda wa kutosha, kama nina siku hizi nina kama miezi misita nilikuja tena nikarudi.
Okay.
Na siwezi kusema nimeingia juzi ama juzi yake hapa ambapo nipokuja. Ni miezi misita kwa sababu nilitoka Tanzania nikakuja nikawekeza mazingira yangu vizuri, alafu nikakaa baada ya muda afu nikaondoka. Ila bado sijatembelea media wala kufanya kitu chochote kwa sababu nilikuwa nina mambo yangu mengine ambayo ninayotarajia kufanya. So kuna baadhi ya vitu vingine, maisha tofauti ya maisha ya kawaida ya nyumbani na maisha mengine ya media. Nimeona kwamba nisizungumzie chochote kuhusu media, niruke kwanza kidogo niende kufanya mambo yangu mengine, afu nikirudi ndo kwa sasa nimerudi, niko hapa baada ya takriban tuseme kwamba ni sasa hivi nina wiki 3 tu. Yes, nimefika Bujumbura.
Okay.
Yes, sina mengi ambayo nimeshafanya kutosha, lakini sina muda mwingi sana. Na wiki mbili kama tatu hivi. Yes, najua kama hivyo ya.
Sawa sawa.
Yes.
Bana, kwa haraka haraka tuingie moja kwa moja kwenye EP yako ambayo umeachia Chokesha Adui. Moja kati ya EP ambayo mimi binafsi ni tayari nimeshapata nafasi ya kuisikiliza na kuna ngoma kadhaa ambazo kiukweli naweza nikasema Chokesha Adui yenyewe ni ngoma iko vizuri.
Asante
Na kwa mtu ambaye anapenda burudani anaweza kuburudika kupitia ngoma hiyo hapo.
sana.
Kuna ngoma kama Nikukose, moja kati ya ngoma vile vile ni nzuri, iko vizuri sana. Kuna nyingine hapa Never Baby iko visafi kabisa. Zipo nyingi ndugu mtazamaji, unaweza ukaenda ukaisikiliza mwenyewe. Boomplay ipo kabisa na kwenye mitandao mingine ipo inapatikana. Bana, niambie story ya EP iko vipi na mpaka unakuja kukamilisha EP, kitu gani ambacho kilibaba kilikukwamisha au vitu gani ambavyo ulivifanya mpaka EP ikakamilika?
Kwa kweli ningetaka kuambia ndugu zetu wasikilizaji pamoja na mashabiki zangu kwamba pamoja na mtangazaji wangu, mfano mimi siwezi kuzungumza mambo mengi sana. Unajua changamoto katika maisha huwa hipo, lakini kikubwa inabidi ujue mimi ni nani. Yes, natoka wapi, nataka nini na nafanya kitu gani. Kwa sababu nilijua nini ninachokifanya na ndio maana nilipambana japokuwa kulikuwa changamoto, tukapata uwezekano wa kutosha mpaka EP yetu imetoka, mpaka leo watu wanaisikiliza kwenye platform zote, ukipita una enjoy muziki wangu, basi ni kama hivyo. Yes, lakini changamoto huwa ikosekane. Changamoto iliyokuwepo tu ni kwa sababu mashabiki zangu wanalia video, lakini nitawaambia mashabiki kwamba najisupport mwenyewe, napambana mwenyewe.
Na isitoshi wasinilaumu sana ili wajue kwamba najipanga, kwa sababu nataka nifanye kitu kizuri ambacho kitakuja na nguvu zaidi, ili pia mashabiki zangu wafurahie, hata wasiokuwa mashabiki zangu, wananchi wote wa Burundi pamoja na East Africa, dunia mzima, waseme kwamba yule jamaa anafanya kitu anachokijua. Ni kama hivyo, yes.
Okay.
Yeah.
Bana, tukiangalia ngoma zako sita ambazo zipo kwenye EP, mara ya kwanza ulitoa, kuna ngoma ambayo ulikuwa umemshirikisha Enock Bella kwenye cover yako ya mwanzo kabisa wakati unaachia, lakini baadaye tukaja tukaona ghafla cover nyingine ambayo umetoa afu jina na ngoma ambayo ulimshirikisha Enock Bella haipo.
Yes. Yes.
Kitu gani ambacho kili happen?
Ni changamoto kidogo tu ambayo ilijitokeza kwa sababu ya producer. Producer nilimwambia bwana, fanya faster hiyo ngoma ya Je t'aime ambayo nimefanya na ndugu yangu Enock Bella. Yes, it is my brother, yule ni rafiki yangu sana. Tumependana ya kutosha. Yes, na wimbo sio kusema kwamba au kutoka kwa sababu eti hautotoka. Hapana. Nilishindwa kuutoa kwa sababu ulikuwa hujawa na vigezo vya kutoka, sababu ulikuwa hujafanywa mastering pamoja na mixer ya kutosha. Basi nikaona producer, nimeshaahidi watu EP, sasa nitafanyaje? Kikubwa kwa mawazo ya karibu, nilikaa na watu wangu wa karibu wakasema no, kuliko kutoa Je t'aime, basi ile Je t'aime itakuja kwenye album. Inachotakiwa toa kwanza EP kwa kujiamini wewe kama wewe, ambayo umeimba mwenyewe pasipo kumshirikisha mtu. Alafu albamu nyingine ikitokea ndo utaanza utatoa hizo zingine kolabo za marafiki zako, majirani, ili mradi kuonesha Warundi kuwa hujaenda Tanzania kufanya kitu kibovu, ulikwenda kupambana kwelikweli ya kutosha. Lakini na imani EP yetu najua mnaifurahia, ipo salama na imekaa vizuri na watu wameifurahia, japokuwa nimetoa lakini wengine hawaja comment kwa kutosha na kusema mambo mengi. Wamesema kwamba nyimbo ziko okay na ziko sawa, kikubwa endelea kujituma, lakini tunahitaji nyimbo ya Enock Bella na wewe itoke. Itatoka inshallah.
Okay.
Yes.
Bana, tuambie kitu gani ambacho umejifunza kutoka Tanzania, maana umekaa kwa muda mrefu kule na nadhani umejifunza mambo mengi na huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo umevitoa Tanzania umevileta Burundi.
Kikubwa nimejifunza vitu vingi Tanzania. Nimeona Tanzania wana kitu ambacho kinaitwa communication. Yes, na kila kitu katika maisha ni umoja na kukusanyika kabla ya kufanya mambo mengine. Burundi yetu ni nchi nzuri sana. Watu tukikaa pamoja na kuchili pamoja, tunaweza tukafanya kitu kikubwa ambacho kinaweza kikafanya game letu likaenda mbali. Nilichojifunza Tanzania ni kufuatana na kujua kumeneji mtu na kujua jinsi ya kuaso kwa mziki wangu na kufanya kitu ambacho kitakacho wahamisha wengine kuja sehemu yangu na kupenda kitu changu, kwa sababu nimejifunza mziki kadiri na vile unavyotakiwa kuwa. Kwa sababu kwetu Burundi tulikuwa tunafanya mziki, lakini tulikuwa sometimes tunafanyaga mziki ambao sio kuhamasisha watu sana kivile. Lakini kwa sababu nimekaa na wabongo, nimeelewa kumbe mziki unatakiwa watu tukae hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ili sisi wasanii kupata manufaa yetu na kuwasaidia wengine kama nyinyi mnaotusapoti, ili kesho na sisi nchi yetu ipate maendeleo. Ndicho nilichojifunza zaidi kinachotakiwa. So nimejifunza hayo na kujua jinsi ya kujituliza kwenye mziki wetu na kujua jinsi ya kuandika mziki mzuri na kujua jinsi ya kufanya kitu ambacho kitakuwa kitakachovuma mbele ya umati na watu wakapenda, wakajua huyu jamaa anajua anachokifanya. Nimejifunza hicho kitu, yes. Ni kama hivyo ya.
Okay, kuna siku kadhaa zilizopita vile vile uliweza kupost kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii kwamba kuna studio, home studio ambayo sasa hivi unaimiliki ipo nyumbani kwako, na ulikuwa unawataka watu kama wana uwezo wakaja kutembelea pale waweze kucheki mazingira, kama watakuwa na namna ya kuweza kuweka voko wanaweka voko. Hebu tuambie huu mradi uko vipi?
Mradi wangu umesimama imara ndugu yangu. Sitokudanganya, mradi wangu uko vizuri. Japokuwa ni vile tu sijatengeneza misingi ya kutosha, lakini kwa sasa hivi natengeneza misingi ya kutosha, nipate eneo na sehemu itakayokuwa sawa na mazingira mazuri, kwa sababu studio inatakiwa ikae katika eneo ambazo zimejijenga, kwa sababu hata msanii anapokuja akiwa superstar kama Brother Fizo, Lolilo, wanapokuja studio waje wa enjoy, wa relax na mziki wao, sio wanakuja studio kama wanaogopa ogopa, wanaona kelele za watu, no.
Bado naandaa mazingira mazuri tu, mtegemee kupata kitu kizuri. Mengine siwezi kuyazungumza sana, lakini kikubwa wategemee vitu vizuri. Studio tayari ipo tayari, kinachotakiwa ni kufanya kazi. Yes, ni kama hivyo ya.
Okay. Bana, nikurudishe nyuma kidogo, maana PassLee wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamedumu kwa muda mrefu kwenye game. Alafu ni mmoja vile vile watu ambao mlitengeneza mazingira fulani kupitia sauti yako ambayo ni ya kipekee sana.
Yes.
Hakuna msanii mwingine ambao ana sauti kama ya kwako.
Yeah. Yes, asante.
Alafu kuna baadhi ya watu wao wanauliza kuna chemistry fulani ambayo mlikuwaga nyinyi wewe na Chumachachuma. Ile chemistry watu wengi wanajiuliza ili imefia wapi? Kwa nini haiwezi karejea? Hebu unaweza ukawajibu kitu gani hichi kitu?
Okay, sawa, wanaweza wakajiuliza mambo mengi. Mimi nipo sawa na niko vizuri na Chumachachuma. Na tena kaka yetu meneja wangu mimi ambaye sasa hivi atakuwa mtarajiwa ni kaka yake na Chumachachuma. Unapata vizuri eh? Niko sawa na brother wangu. Chumachachuma ni brother wangu, namheshimu sana, nampenda sana. Siwezi kujua labda yeye ndani yake, lakini mimi niko sawa na yeye. I'm okay for you. Sina ubifu na yeye wala hamna ugomvi wowote. Kikubwa tu ni kutokana na maisha. Mimi nikawa kivyangu na kivyake huko, maisha yakawa magumu hivyo hivyo. Kuna hali ya magumu huwa inajitokeza kwa sababu hatutofanya mziki tu. Kuna maisha mengine ambayo tunatakiwa kufanya ya kijamii ili kusapoti watu wengine na kusaidia familia zetu. Yes, na ndio maana tumetengana, kaenda huko na mimi nikawa huko, na mpaka sasa hivi hatuonani sana sana. Lakini juzi kati hapa nilipokuwa Tanzania tumekutana na Chumachachuma Dar es Salaam, yes. Akanambia nilikuwa najaribu kuingia Umarekani, lakini baada kuna mambo fulani ambayo yamenisumbua kidogo, nataka nirudi nyumbani, alafu ndo wakati kipindi kile alirudi huku Burundi, watu wakawa wakampokea kwa shangwe. Tulikuwa tunasiliana. Yes. So nipo sawa, ni ndugu yangu, nampenda na nitaendelea kumpenda na tutaendelea kusapotiana, ila mimi na Chumachachuma hatuna bifu kabisa, tupo sawa. Yes, ni kama hivyo.
Hivi ile ngoma yenu kuna sehemu ambapo iliwafikisha nyinyi kama nyinyi?
Yes, ngoma yetu ilitufikisha mahala kwa sababu wimbo wetu ulivuma katika nyimbo kama kuna nyimbo 5 ambazo zilishika Burundi na zikautangaza mziki wa Burundi. Chumachachuma inaweza ikawa katika namba 2 ama namba 1. Unapata vizuri eh? Katika nyimbo zilizoweza kutambulisha Burundi katika nchi mbalimbali ambazo kwa sababu mimi ndo nilikuwa the king of Swahili music. Unapata vizuri, na nje wanasikiliza sana Kiswahili. Nilijaribu kufanya mziki mzuri kizunguzungu ukatuvusha hata Warundi pia kwa nchi za mbali.
Kabisa.
Unanipata vizuri, najua unavifahamu kama wewe mwenyewe. Yes. Kinachotakiwa ni hivyo. Nimeshukuru kwa sababu umenipa connection na umetutengenezea ajira ya maisha. Leo tuna marafiki wazuri wanaojitambua. Sometimes ukiwa na shida wanakusapoti, wanakuelewa, japokuwa sijapata mtu ambaye wa kuwekeza kwenye official wa kwangu, lakini wale marafiki wa kutusapoti support vidogo vidogo tunawapata. Yes, tunawapata.
Bana, afu PassLee wewe ni mtu ambaye huonekani sana kwenye show za Burundi. Mara nyingi sana watu hawakuoni kwenye show za hapa. Sijui labda waandaaji labda ndio hawakuoni. Na mara nyingi sana unaonekana sana kwenye show za nje, hususan DRC unafanya show sana kule. Sijui tatizo ni nini? Ni tatizo labda promoters ndio hawakuoni, aidha we mwenyewe wewe ndio huwa unakacha kabisa huzitaki show za Burundi.
Shida ni kitu kimoja, naweza nikasema kwamba sio mapromoters wala sio PassLee. Siwezi kulaumu mtu yoyote. Ni mimi tu nilikuwa sipo.
Okay.
Sawa eh? PassLee sina bifu na mtu. Mimi nina bifu na njaa tu. Yeyote atakayeleta biashara kwangu nipo tayari kufanya naye biashara. Lakini ikiwa biashara ambayo inaeleweka na ina nguvu na ina upendo na ina furaha nitafanya. Kwa sababu yule promoter kama yeye amekumbuka kuwa PassLee na ndugu yangu PassLee ipo Bujumbura, kama leo nipo Bujumbura, anajua kwamba nikimpa PassLee pesa zangu hazitopotea. Huenda labda huwa na mashaka PassLee iko Tanzania, nitaenda kumtumia hela yangu afu mwisho wa siku. Lakini kitu ambacho takachomwambia promoter kwamba usiogope, hata nikiwa nje ya nchi, yani nipo mbali ya nchi yetu, ujue kwamba niko karibu na wewe siku zote, kwa sababu moyo wangu upo Burundi, mambo yangu yote yako Burundi, maisha yangu yote ni Bujumbura, na kwenda kufanya kazi nje, lakini kila ninachokifanya nakiwekeza Burundi.
Okay.
Sawa eh? Yani kikubwa Tushirikiane zaidi. Sina bifu na mtu yoyote kama nilivyosema mwanzo. Napenda mapromota wetu waendelee kusapoti muziki wetu na kusapoti vijana wengine, hata kama wasiponipa mimi show, nafurahia wanapowapa wengine mashow. Lakini ipo siku nikikua vizuri katika gemu hili vizuri, nikiweka misingi yangu vizuri, najua watajileta na watakuja. Yes.
Bana, tuitambulishe EP kwa wale ambao bado hawajaweza kuifuatilia au hawajapata nafasi ya kuweza kuisikiliza. Bana, tutambulishie EP yetu na utuambie bana video labda ya kwanza kutoka kwenye EP lini? Tutambulishe kwanza nayo ni inaitwaje, wanaipataje, kisha baadaye utuambie bana video ya kwanza tunaipata lini.
Bana wewe, mfano bwana unaenda mbali wewe. Unaenda mbali sana mfano ndugu yangu. Kilichopo ni kitu kimoja, wajiandae. Wajiandae sana, waweke masikio yao. Yes, wakae maredioni, kwenye TV pamoja na kwenye mitandao yote, platform zangu zote. YouTube zaidi ndo ndipo video zinapowekwa, zinapokaa zaidi. Wakae sana, waendelee kusubscribe na kucomment, kwa sababu video zitakapokuja nina imani watafurahi sana na watapenda, kwa sababu video ninaandaa video ya Never Baby. Nina imani Never Baby and Nikukose pamoja na zaidi sana na Walijidanganya.
Walijidanganya.
Yes, hizo ni nyimbo ambazo naziandaa. Hizo zingine mtapata habari taratibu, kwa sababu nipo katika mtihani kidogo wa kupresent na kutengeneza kwanza lebo yangu pamoja na ya Mtu ni Mtu Classic.
Mtu ni mtu nadhani. Okay.
Yes, inabidi tupate hata nyimbo mbili za kupresent. Tukishafanya video hizo kama tatu ama mbili, nipo tayari kutoa na ngoma nyingine moja ya kutoka ofisini pale, ili kupresent ofisi, kuonesha watu kwamba tayari sisi tumetimba mjini. Tunataka ndugu zetu njooni tusapotiane ili tuimbe mziki kwa kutosha, kisha masuala mengine yaendelee, lakini nawaahidi video tatu, Mwenyezi Mungu atabariki kwenye EP zitatoka.
Okay.
Yes, yeah.
Bana, shukrani sana bana kwa muda wako bana.
Asante, shukrani, asante sana.
Bana, hivyo ukatupatia hata baki kionjo kidogo cha ngoma iliyopo kwenye EP. Ile labda kuna watu ambao unajua bana, sisi binadamu tuna mambo mengi sana. Yaani kama mtu hujamshtua hivi umpe labda kionjo fulani, kwa sababu da naona umwamba na watu wanatuzingua wale jamaa, hicho kitu naona hakipo. Hebu tupe kionjo kidogo, nyimbo yoyote ambayo ipo kwenye EP.
Yes, je m'appelle La Voix du Coq, c'est ça mon nom. Naitwa Sauti ya Jogoo, ukitaka unamuita Dragon and Lucifero. Jos, yote ni majina yangu. Sawa. Chumachachuma, Fazili, Father Mother, masikini tajiri, kinanifanya mimi nilie, nipotoke nianguke, niaibike mbele za watu. Isira zunguru kigatera kizunguzungu. Yes, chumachachuma, kitoko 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 kitoko. Yes, sir. Tunakwenda never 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 baby. Yes, never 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 baby. Ya tunakuchokesha adui kwa sala na maombi, na ikibidi kiwa zambi kijana tenda zambi, sogope ule ni chui au simba au mamba, ukijituma sana kwa na imani utashinda, ndo dunia. Hata wakukate tamaa, hata wakwambie uwezi, lakini jiamini peke yako pamoja na Mwenyezi Mungu utashinda. Yes, ni kama hiyo.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana kwa maana muda ambao umenipa ni hadimu sana. Nashukuru.
Nimependa sana Platform Show kwa kutoa support kwa wasanii, endeleeni kusupport wasanii, maana mziki sasa hivi utakuwa mzuri zaidi. Tumerudi nyumbani, tusupportini tafadhali.
Okay.
Fanyeni kazi zenu, tafuteni habari kama mnavyotafuta ili kuonesha watu wa mje kuwa mziki mzuri upo nyumbani.
Kabisa.
Ndicho ninachokihitaji zaidi.
Kabisa.
Asanteni sana, shukran. One love.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama ulivyomsikia na kumtazama PassLee, kitu kikubwa ambacho naweza nikakwambia ni wewe kwenda Boomplay, aidha kwenye mitandao mingine ambayo huwa inauza muziki kidunia, kuweza usikilize EP yake mwanzo mpaka mwisho, Chokesha Adui, ili uweze kupata madini ambayo hujawahi kuyapata sehemu yoyote. Mwamba sauti yake bado ni ile ile na vitu vingine utakwenda kuvipata kwenye EP hiyo. Bana, mimi ni mfanyakazi wako, mtumishi wako, mfano mtangazaji, nipo kwenye mic. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.